Wa mikoa. Kama hujui, sisi ndo tulinyanyua kombe mwaka jana kwenye ligi ya mabingwa wa mikoa. Kwa hivyo tunaenda kufanya hivi kwa hichi kizazi nilicho nacho, kwa wachezaji wangu nilionao wazuri, tunaenda kufanya hivi.
Wanamara wanaokutazama na wanaokusikiliza, unawaambia nini kuhusiana na timu yao?
Yes, Wanamara nadhani sisi tulikuwa ni wawakilishi pekee wa mkoa wa Mara, lakini pia tumekutana timu nyingi sana nzuri, tumepambana kwa ajili ya Wanamara. Tunajua Wanamara walikuwa na sisi kimaombi, kila kitu wametusaidia. Sasa tumewapa zawadi ya timu ya ligi kuu hapo waitunze, Malkia wa Bunda au hapo Bunda Queens, kazi kwao kuwatunza.
Bunda Mwanza sio mbali sana, unawaita kwenye mchezo wa fainali?
Yes. Yeah. Nadhani ni waite wanabunda, karibuni sana kwenye mchezo, ikibidi watu support turudi na kombe Bunda.
Mwalimu, tumeona mechi mbili kuanzia robo fainali, nusu fainali mnashinda kwa matuta. Mnaenda kwenye mchezo wa fainali ambao ni mgumu zaidi. Labda umejipangaje kuhakikisha kwamba unatoa wasiwasi hiyo kwamba timu inafuzu kwa namna ngumu?
Yes. Unapokuwa mwalimu unaiandaa timu yako kwa namna yoyote ile, kwamba iwe ni kwa dakika 90, iwe ni kwa dakika 120, na hata ikibidi changamoto ya mikwaju ya penalty. Timu yangu tumejiandaa kwa vyote vile. Wapo watu walijua tumecheza nafasi, lakini kwenye mikwaju ya penalty tutakosa. Tuko smart sana kwenye kupiga penalty na ndio hicho kimetusaidia mpaka leo.
Kwa majina naitwa Lena Julius, captain kutoka Bunda, captain mkuu kutoka Bunda Queens. Mchezo wa leo nauzungumzia ulikuwa ni mgumu kwa kweli, wameweza kututanguliza, lakini bado tukarudi mchezoni na kuweza tena kudraw na kuendelea kuwa mchezoni mpaka tumefikia hitimisho wa huu mchezo wa leo.
Kama wachezaji mnakuwa na timu nzuri na kila mmoja anahofia kuhusiana na timu yenu, lakini ni mechi mbili hizi mnakwenda kuamua mechi kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Wanafikiri nini kinawapelekea nyie kumaliza mechi na kwenda katika changamoto ya mikwaju ya penalti?
Ni ugumu tu wa game. Kwa sababu hatuwezi kusema timu yetu kwamba ni ngumu, hatuwezi kufunga, lakini unakuta ni ugumu tu wa timu tunaokutana nayo, ndio maana tunafikia hadi kwenye matuta. Tunaenda hadi matuta.
Furaha yenu ni kubwa kiasi gani kuelekea kwenye kukata tiketi sasa kwenda katika nafasi ya kucheza ligi kuu?
Tuna furaha kubwa. Kwanza tulikuwa tuna lengo la kupandisha timu yetu ligi kuu, tumefanikiwa, lakini bado tuna mechi mbele yetu. Kwa hiyo tunategemea kufanya mazuri zaidi kwenye game inayokuja.
Kabla ya mchezo wa leo, mlipokuwa mnazungumza kama wachezaji, wewe ni kiongozi wa wachezaji, nini ambacho mlikuwa mnakizungumza hasa kabla ya mchezo?
Kwa tunazungumzia tu matokeo ya mchezo wa leo ili kuonyesha kwamba si majanta la kupandisha timu yetu ligi kuu. Ndio.
Wanabunda unawaambia nini ambao wanakutazama hivi sasa?
Nawaambia waendelee kutazama na kutupa hamasa waliotupatia na kwenda kutuombea katika mchezo wetu unaofuatia.
Sawa, kila la heri.
Amina.
Ya Festo Kedson ni team manager wa Ukerewe Queens.
Sasa mmecheza mchezo dakika 90, dakika 120, mwisho wa siku imekaja penalti. Kwanza mlianza vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kidogo wapinzani wakawa na nafasi kubwa. Nini kilichofanya mshindwe kuwa na mwendelezo mzuri kwenye mchezo wa leo?
Asante ndugu mwandishi. Siku zote mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Training ya mwalimu huwa tunapeana na nini muda kwamba kwa muda huu wewe utadominate game na kwa muda mna dakika 45 zingine atadominate mpinzani kwa kuendelea kumsoma jinsi anavyokuja. Yes.
Kwa kipindi cha pili nini ambacho waliwazidi hasa wapinzani wenu?
Sisi tulikuja kwa kurelax kwamba kwa kuwa tayari ni 1-1, hebu tu relax alafu then tupate pumzi then twende. Wenzetu wakazidi kutu force wakawa wanaendelea na mashambulizi. Nadhani walikuja na spirit kwamba hiyo mechi isifike dakika 40, no, dakika no, extra time. Ndio waliokuja nacho spirit hiyo. Yes.
Sasa dakika za nyongeza, dakika 30 za nyongeza, timu yako iliipa maelekezo gani? Ilionekana kwamba inacheza bila ya presha kubwa, lakini pia iliweza kumaliza dakika 30 zile katika mazingira ambayo watu wengi walikuwa waamini kama wanaweza kumaliza kulingana na namna wapinzani walivyokuwa. Nini ambacho mliwaambia?
Sisi tunaambia kwamba tumetumia energy kubwa katika first half na second half kidogo. Tukaambia kwamba sasa hivi hii dakika 30 tunaweza ku maintain kwa kurelax. Kwa hiyo unacheza moja unaachia. Relax, cha msingi tusiruhusu mashambulizi sana wapinzani wakaja mashambulizi yakazidi kuja kwetu. Kwa hiyo the logic ilikuwa ni kwamba tuliwaambia wachezaji wasipress sana sana, wacheze kwa kurelax. Yes, hatimaye dakika 30 zitamatike.
Sawa, mchezo umemalizika, mmeondoshwa. Malengo yenu kabla yalikuwa ni yapi? Mlikuwa pengine msalie ligi kuu, mlikuwa na malengo ya kuchukua ubingwa, ama malengo yenu makubwa yalikuwa ni yapi?
Ndugu mwandishi, nadhani kwenye competition yoyote hakuna mtu ambaye anakuja kinyonge kama mimi nimekuja kwa point. No. Kwenye competition yoyote kila team au kila anayekuja kushindana huwa anakuwa na target moja tu. Target yake huwa ni kusonga mbele. Target yetu ilikuwa ni kwenda ligi kuu.
na kuchukua ubingwa pia. Bahati mbaya bahati haikuwa upande wetu.
Asa, mlishiriki mashindano ya ligi daraja la kwanza pale Dodoma yakiwa ni ya kwanza kwenu. Mmeshiriki pia hapa jijini Mwanza mashindano mengine ya pili. Yanaongeza nini kwenu kuelekea kwenye mashindano ya ligi daraja la kwanza msimu unaokuja?
Oh, tumegain experience. Nadhani kama ulikuwa unafuatilia Ukerewe Queens ilivyokuwa mwaka jana Dodoma, ni tofauti na Ukerewe Queens ambayo unaiona sasa hivi. Tofauti kabisa kwamba kuna improvement. Yes, tofauti ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa mchezaji mmoja kwa timu hii iliyopo sasa hizi, na kama ulikuwepo ukifuatilia rekodi ya timu ya mchezaji mmoja mmoja, uwezo kwa timu ya mwaka jana, utofauti utakuwepo. Yes.
Kwa nini ambacho unazungumza sasa na mashabiki zenu kutoka Ukerewe na jiji la Mwanza kwa ujumla wake?
Kwa wanaukerewe natoa rai kwamba wasikate tamaa, kwa sababu kufungwa au kuondoshwa kwenye mashindano ni sehemu ya mchezo na ni sehemu ya mashindano yote duniani. Tunaona hata World Cup wako kuna timu almost 30, lakini timu bingwa ni mmoja. Lakini kwa timu zinarudi nyumbani, zinajipanga, zinatoa hamasa, mashabiki wanakuja kuendelea kusupport timu yao ili inapokuja msimu unaofuata tuwe na spirit mpya.
Support ya mashabiki wenu unaizungumziaje?
Ni nzuri. Yes, ni nzuri. Mashabiki wamejitokeza na wanatoa hamasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, WhatsApp. Wanatupa hamasa kutoka Ukerewe na sehemu nyingine nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania, wala ambao wanajua Ukerewe jinsi ilivyo.
Sasa la mwisho la kuzungumza na hapa ni kuhusiana na tathmini sasa ya mashindano. Leo ndio mwisho wa ninyi kushiriki, ndio mmeishia hapa. Kuanzia mwanzo mpaka hatua mliofikia, kama mwalimu, tathmini yako ya mashindano kwa ujumla ikoje?
Ni nzuri. Yes, ni nzuri.
Unaposema ni nzuri, ni nzuri katika nyanja zipi?
Kote kuanzia management, TFF kwa jinsi walivyo plani kwamba mashindano yawe, wamefanikiwa. Yes, na timu shiriki pia zimefanikiwa.
Sawa mwalimu, kila la heri.
Shukrani sana.
Kwa majina naitwa Caroline Amani, Ukerewe Queens.
Sawa, kama nahodha, kama kiongozi wa wachezaji, mmecheza dakika 45 vizuri, mkiongoza dakika 90, dakika 120 na mmeondoshwa katika changamoto ya mikojo ya penalti. Mchezo ulikuwa mgumu kwa kiwango gani kwenye mchezo wa siku ya leo?
Hatuwezi kusema kwamba game ni nyepesi, no, kwa sababu timu zote zimekuja zimejipanga. Tunapoingia kucheza mashindano, kila mmoja anakuwa na wazo la ushindi. Kwa hiyo tulianza kuongoza ndio, baadaye tukachomolewa kwa mkwaju wa penalti ambapo ni katika mchezo ambao ilipelekea kusale then kwenda katika hatua ya mapenalti ambapo tunaweza kutoka. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ilikuwa ni mchezo rahisi, ilikuwa ni mchezo mgumu kwa sababu timu zote zimejipanga. Kila mmoja alikuwa na wazo la matokeo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu mmoja ashinde kuelekea hatua inayofuatia.
Sawa, pengine sasa wakati mnazungumza na benchi la ufundi, makocha wenu walikuwa wanawaambia nini kipindi cha kwanza kwanza wakati mnaongoza goli 1-0, mwalimu aliwaambia nini?
Ku maintain the game. I mean marking, pressing and attacking so as to score another goal. Also kama so ku score another goal, we have to maintain so as to remain with that goal. But ilitokea iliyotokea, mpira umechezeshwa kwa sheria zote 17 za mchezo, ndio imetokea kutokea, walipata penalti. Ni makosa, ndio, ni makosa. Mpira kama inavyojulikana kwamba ni mchezo wa makosa, so we have to agree with the situation.
Sawa, kwa yale ambayo umezungumza, mlioambiwa mwingie nayo kipindi cha pili, ni lipi ambalo limeshindwa kufanyika kama ambavyo mwalimu alitaka mfanye?
Kwa kipindi cha pili tuliingia kwa akili ya kwenda kumaintain zaidi, kwa kuchunga zaidi tusiweze kuongezwa goli la pili, and we succeeded on it. Yeah.
Sawa, dakika 30 za nyongeza, ilikuwa dakika 30 nyingine za nyongeza zilionekana ni ngumu kwa timu zote mbili. Timu zote mbili wachezaji walionekana kwamba walitumia nguvu kubwa dakika zile 90. Hali ya kuanza mchezo katika mazingira ya jua kali nayo pia iliwaathiri, timu ilikuwa imechoka. Nyie kama wachezaji mkiwa uwanjani pale mlikuwa mnazungumza nini wakati huo? Pia mnaona kama timu zote wachezaji pia kama energy imeanza kupungua?
We were motivating in each other. Kwa sababu game ilikuwa ni ngumu kusema kweli. So tulikuwa tuna motivatiana so as to mark kwa pamoja, kwa attack kwa pamoja. Ndio maana mchezo ulikuwa ni mgumu sana kwa pande zote mbili kwa kipindi hicho cha ziada.
So ukitoa mchezo wa leo, mchezo gani ambao leo unaondoka katika mashindano unasema kama mchezaji utaukumbuka pengine kati ya michezo yote ambayo mmecheza mpaka leo?
No. Game hii hapa ya leo ilikuwa very hard.
Sasa wametolewa katika mashindano, lakini kila mmoja ameona kiwango cha Ukerewe Queens, kila mtu ameona kwamba mna timu ya kushindana. Mmetolewa lakini bado mna timu nzuri, kila mmoja ameona. Nini ambacho unaambia mashabiki wenu sasa kuelekea katika mashindano mengine na mapambano mengine kama timu?
Still we have an opportunity, so we have to keep on going. So wasikate tamaa kutusupport, they have to support us. Pia wadau mbalimbali kutoka kisiwa cha Ukerewe, I mean wilaya, they have to support the team. Kwa sababu still bado tunaona nafasi. Still mashindano ya soka kwa wanawake ndio yanapamba moto. Kwa wasikate tamaa, they have to support us.
Sawa, kila laheri.
Asante.